Mambo vipi? Karibu sana. Ni matumaini yangu kwamba uko poa, na huu ni mwendelezo wa stori zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Vita bado ni kubwa sana kati ya Paula pamoja na Rayvanny, vita ambayo ameianzisha shangazi mrembo Fahyma, huku alikuwa akiwajibu Paula pamoja na Kajala ni kwa nini wametumia vipande vya video ambavyo Rayvanny anaonekana kwenye reality TV show yao ya Behind the Glam, moja kati ya sini ambayo itaonekana siku ya kesho. Sasa baada ya yote hayo, Rayvanny akaja kumuunga mkono baby mama wake Fahyma na kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba yo, respect my wife, nafata maelekezo uliyopewa, mume wake asitumike hapo, don't use my image without my approval, kwamba wasitumie picha zake au video zake bila ruhusa yake. Tukaona Paula akijibu kwa kumtukana matusi makubwa sana Rayvanny, lakini pia akizungumza kwamba najuta kujuana na wewe kwa sababu kwanza ulinitoa bikra, kwamba Paula alikuwa bado hajaanza kufanya mapenzi kipindi anakutana na Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny ndiye aliyekuwa amemtoa bikra Paula. Kwa hiyo anasema anajuta kukufahamu, lakini pia kuja kwenye maisha yangu umesababisha mimi nionekane kama mtu wa ajabu ambaye nachekwa na dunia nzima, lakini pia naonekana malaya na mwiba wanaume za watu, lakini we mwenyewe ulinifata na lipua lako hilo. Na akamwambia kabisa kwamba huo muda ambao unaupoteza kujibizana na mimi ni bora ungeutumia kwenda gym kupunguza huo mwili, kwamba umenenepa sana. Kwa hiyo usipoteze muda kujibizana na mimi, mtoto wa kike, ni beta ukaingia gym kupunguza huo mwili wako. Sasa baada ya Paula kumjibu hivyo, Rayvanny ikabidi arudi tena na kitu kingine. So Rayvanny kwanza akaanza kumtukania Paula mdomo wake, akasema little biggest girl mouse in the world, lakini pia akacheka, akaka kimoji cha fire, akacheka kwenye mabano, akaandika domo kwamba ni msichana mdogo mwenye mdomo mkubwa duniani. Lakini hapa akaandika kwamba nina mengi but siwezi bishana na mtoto wa kike, don't use my image please, kwamba usitumie picha zangu tena. Lakini pia hapa akamtukana kwamba ni binti mdogo mwenye mdomo mkubwa duniani, lakini pia akacheka hapa na kuweka msisitizo, kaweka kwenye mabano domo, kwamba anakimaanisha hicho kitu ambacho anakizungumza. Rayvanny baada ya kujibu, unaweza ukajiuliza ni kwa nini kakimbilia kwenye domo. Mwanaume anajibizana na mwanamke, lakini kaamua kumchamba Paula kwamba ana mdomo mkubwa duniani kote. Na isitoshe hajaishia hapo. Tunafahamu kuna ile story ya kwamba Diamond alishawahi kudeti na Paula. Sasa Rayvanny kamaliza kila kitu kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story, wakati akiendelea kujibizana na Paula akaandika tena hapa kwamba nilikufata kwa mapenzi, lakini kuna muda mapenzi yanaisha. I'm not your enemy, wala sina vita na wewe, and I'm so proud kuwa una furaha na mahusiano yako sasa. Hadi leo hujui kwa nini tuliachana. Let me tell you, the day nilijua umefuck na my brother niliyemuheshimu sana sana kwenye muziki wangu, na unajua tunaheshimiana sana, hapo ndipo nilichange my mind. Sasa nikuulize wewe hapo, nani alikuwa anamchezea mwenzake? So Rayvanny anasema kipindi alipokuja kugundua kwamba Paula amenyanduana na mtu ambaye anamuheshimu sana kwenye muziki, lakini pia ni blaza wake. Sasa alipokuja kugundua ya kwamba amenyanduana naye na ni mtu ambaye yeye kwake wanaheshimiana sana, sasa hapo hapo ndipo akabadilisha maindi yake, na ndiyo sababu iliyopelekea apunguze mapenzi kwa Paula mpaka wakaja kuachana. Kwa hiyo anamuuliza Paula kwamba nikuulize wewe sasa kwamba nani hapo alikuwa anamchezea mwenzake kati ya mimi na wewe? Sasa bana, hiki ni kikao kizito. Tuna breki kwa muda hapa, tufanye Tuzungumze kidogo kama wanafamilia. Hiki ni kikao kizito sana sana. Swala la mdogo Rayvanny kulalamika kwamba kaka yake alitembea na mpenzi wake, kwamba aliibiwa penzi lake na kaka yake ambaye anamheshimu ni swala zito kidogo. Sasa tunabidi tuunde hata kamati hapa ya kufanya uchunguzi, au sio? Lakini tunajiuliza tu kwamba kama ni kweli, moja kati ya kaka na shemeji, nani alimwanza mwenzake? Yani kati ya Paula pamoja na Diamond ambaye ni kaka yake na Rayvanny kwenye game, lakini pia ni watu wa karibu sana na wanaheshimiana sana. Nani ambaye alimwanza mwenzake? Lakini pia jambo la pili, ina maana kaka hakujua kumsitiri mdogo wake kweli? Ni swali ambalo pia unaweza ukajiuliza. Lakini pia swali la tatu, kaka alifanya kwa mazumuni gani kutembea na mpenzi wa mdogo wake? Lakini pia jambo la nne, na wewe shemeji sasa ulizani utapewa usukani wa maisha ya kaka wa mpenzi wako au ilikuwaje kwamba shemeji alikuwa nadhani kwamba atapewa usukani wa maisha ya kaka wa mpenzi wake? So ni kitu ambacho unaweza ukajiuliza sana. Lakini baada ya Rayvanny kwenda kumjibu Paula na kuandika kwamba sababu iliyopelekea yeye kupunguza mapenzi na hafahamu mpaka leo waliachana kwa sababu gani, maoni ni mengi sana, watu wameweza kuachia maoni yao mengi sana sana. Huyu wa kwanza hapa, yeye anasema kwamba mapenzi ya bongo ni pesa. Lakini pia mwingine hapa anasema kamwe usishindane na mwanaume uliyemvulia nguo. Wanaume hawaongeagi malaya, we mtoto wa kike, sasa utanuka kila siku. Lakini pia mwingine hapa anasema dada Pau angenyamaza tu cause yeye ndo anaonekana muhuni, plus kampa Ray sifa ya kumtoa bikra, na kuhusu Ray kumtembea na watu wa karibu na Pau sio kosa lake, ni kosa la watu wake Paula. Ko yeye Ray ataonekana ni kidume na Pau ataonekana malaya. Zo mwanaume kudeti na wanawake wengi pia sio poa wala sifa. Anyway, wacha watoe nyongo zao bana. Lakini pia mwingine hapa anasema Rayvanny naye kapaniki vibaya, si anyamaze asubiri kuwa live siku ya Jumatano. Lakini pia mwingine hapa anasema mimi kama Mario na kuacha, maana kabisa najua hunipendi, kama mtu humpendi huwezi chati naye SMS zaidi ya moja, inaonekana ulimisi sana kuongea naye, sema amekuacha. Lakini pia mwingine hapa anasema Harmonize anachekea chooni. Lakini pia mwingine hapa anasema Simba kuna kuelekea atanyandua mpaka wanaume jamani, huyu baba na kibolo chake Dinda ni hatari sana. Lakini pia mwingine hapa anasema sisi wa Mbeya tunamsubiria Makonde atie neno, tuna jambo pambe sana kutoka kwa Konde Boy. Kwa hiyo maoni ni mengi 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 sana, lakini sasa kuna wale pia ambao wanatoa maoni yao kumgusa Diamond kwamba huyu jamaa ni noma sana, mbona kapiga watu wengi sana kwenye bongo hii. Lakini pia nadhani hiki ndicho chanzo kilichopelekea mpaka Zuchu na Paula hawapigi story tena, walikuwaga ni marafiki sana, na hata juzi Mange pia alithibitisha kwamba Diamond alishawahi kutembea na Paula. Kumbe kipindi ambacho anatembea na Paula ni kipindi ambacho Paula alikuwa yupo na Rayvanny, so Rayvanny pia kathibitisha hapa. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba Harmonize anakunywa mirinda nyeusi lakini analewa balaa kwa raha alizonazo leo. Hakuna kitu kinafanyaga unenepe bila kula kama kuona maadui zako wanashikana. Ametukana hapa. Lakini pia mwingine hapa anasema sio Harmonize. Lakini pia huyu mwingine anasema ndo maana urafiki wa yeye na Zuchu ukaisha shwa, ila Mange alishazungumza haya. Lakini pia mwingine hapa anasema Harmonize anaumia sana kukosekana kwenye hii songo mbingo, amshua huko aliko anatafuta mwanya wa kuingilia. Lakini pia mwingine hapa anasema huyu jamaa Diamond ni kauzu, yani katulia kama vile sio yeye, watu wanabuluzana huko mpaka kina Fantana, lakini yeye yupo bize kuiba watangazaji wa majizo huko. Lakini pia mwingine hapa anasema tuombe dua hadi kesho mchana isije ikatokea connection. Lakini pia mwingine hapa anasema Diamond nimekuvulia kofia da, endelea kuonyosha, si wanataka wenyewe. Lakini pia huyu mwingine anasema huyo ndo Mwambino akajinyandulia mpenzi wa mdogo wake. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema oh, maskini Zuchu wetu anapitia mengi sana. Lakini pia mwingine anasema mwamba huyu hapa Diamond hakuna wa kumzuia. Lakini pia huyu mwingine anasema ni kaka zima taa Harmonize. Lakini pia mwingine hapa anasema huku pamoto leo mimi siwezi mpaka bichwa mwanaume halafu nikufumanie vipi? Siongei hata kidogo. Hii ni bonge la adhabu. Paula unatuaibisha watoto wa mwaka 2000. Huyu mwingine hapa anasema huyu dada ni bwana au mtoto wa kina kirefu duniani. So comment ni nyingi sana, na nimalizie hii ya mwisho. Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo WCB nzima wamepiga mtoto wa watu kweli. Ukizaliwa mzuri hafu ukawa huna akili, wanaume watakutumia vibaya. Mwingine hapa anasema kaka ni kojolea kojolea huyu. Lakini pia mwingine anasema tunataka evidence kama bwana Rayvanny kayatoa kwa Mange, bwana anatafuta pa kufia. Paula Kajala, asante kwa kuninyooshea mtu, maana Ray alikunyea kwa kichwa. So huyu hapa anasema kwamba hii story ya kwamba Paula alideti na Diamond huenda Rayvanny atakuwa ameitoa kwa Mange Kimambi, so alete evidence kama ana ushahidi ya kwamba kweli Paula alideti na Diamond. So mambo yamekwenda hivyo, lakini pia Paula hajakaa kimya. Nina mengi zaidi ya kukujuza kuhusiana na story ambazo zote zimetokea siku ya jana, so kaa kwa kutulia uweze kuelewa kila kitu ambacho kinaendelea. Yani usiku huu wa leo ilikuwa ni kivumbi na jasho, yani ukisikia kivumbi huku jasho, ilikuwa ni usiku wa kuamkia leo. Vita ni kali sana kati ya Paula, Rayvanny pamoja na Fahyma. Tuachie maoni yako, lakini kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati.